Eyo, mambo vipi Afrika, mambo vipi Tanzania? Hii ni Beats Point Africa, kona ya mtaa. Bado naendelea kuhesabu mitaa na bado nimelikita Dar es Salaam Tanzania. Nimetoka Kigogo, sasa hivi nimesogea mitaa ya Mabibo au wanaita Mabibo. Nimekuja kukutana na washikaji wapo kadhaa, na kwa sababu ni kazi yangu kuhesabu namba za kutosha, basi wewe subscribe YouTube channel yetu Come TV Africa ili uweze kutupa support na kuona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitaa yote, lakini pia tufollow Instagram na Facebook at Beats Point Africa ili uweze kuona kila kinachoendelea. Lakini the base ya P Mawenge bado ipo on, na kama una uwezo basi fuata maelekezo, alafu kisha sisi tutaanzia pale wewe ambapo umeishia. Niko mitaa ya Mabibo. E bwana, mambo vipi kaka?
Poa poa, naje?
E bwana, fresh sana. Mi naitwa Pino, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roja MC.
Roja MC wa Mabibo, si ndio?
Yeah. Mabibo. Bible, yeah.
Mabibo au Mabibo?
Yote yote fresh. Yote yote.
Basi mi nimeipenda hii Mabibo, au sio?
Yep.
Okay, Roja, wewe unafanya mziki wa aina gani?
Mimi nafanya hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Nikikupa dakika 3 kuonyesha raia kwamba uwezo wako uko vipi, zitakutosha, si ndio?
Safi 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 kabisa.
Okay, chukua zako 3 hizo, alafu baada ya kumaliza tutaendelea na kitu kingine ambacho kinafuata.
Yeah. Roja MC, Bibo stand up. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Kita the Pro.
Bora upate akili utakula na uone mali, utafeli kwa kusubiri. Mnaosema mziki ni zari na wakimbiza kama daradara, msicheze na mziki huu mabwige mafara. Mapinduzi ndo haya, soma komedia kitare na kamwe sivuti kaya, so nesta kama male. Mapenzi ya njaa milele ya dumu, usije ukayavagaa ukaishia kugida sumu. Kinichukia ni kazi ya bule. Nina marafiki wengi mpaka na misukure, wangapi niliwabeba na bado wakasaliti, wengine wakanibeza na kunivisha kaniki. Mungu anajua mtetezi wa shida zangu, mengine naye atatua. Asante na ndugu zangu, ganda la mua la jana ni vuno la juzi. Kijiji bila wazee hakuna utatuzi. Chini ya jua sidhani kuna mageni. Wasanii wabovu utakuta kwa top 10, wanapewa usikivu na sifa hawana. Nyimbo zao matusi BASATA wanatazama. Kutofanikiwa mipango shetani, na Mungu akikupa baya utamwabudu nani? Hakuna jaribio liso na mlango kutokea, watakutupa ununio siri zao ukiwatolea. Chunga mdomo sitoi siri za kambi, usije kuyama nchi kama Lissu na Kimambi. Hata mpira auanzi na moja bila, lini tahila likutajia kabila. Sijidanganya ukadhani sifiki pale, yani kukupa kolabo kajona ndo babu tale. Hatujui tunachotaka tutake tunachojua, wasanii mawaki nadhani washajijua. Asena hili jua atakuwa na lile, upeo wenu mdogo msogope, rudini shule. Amani kwa Lila Boy, Soja na Suma Rapa, mchango wenu mkubwa mmefanya nifike hapa. Mungu awabariki daima, msonge mbele. Ombeni dua mchizi nifike kilele. Mziki una mambo mengi, uchawi mpaka fitina. Bado na kadha, sogopi nana na jina. Mapinduzi naanza na kamwe sirudi nyuma. Wapinzani wamelala uwanjani, mshindi hakuna. Mungu ni ngome kwa nyakati za shida. Salamu zikufikie kusini mwanangu Mida. Tendeni haki, mbona mnaweka mapengo? Mabondia wanapigwa, watu wanaonesha uzalendo, wengine wanafurahi. Kamanda nishuke chini, labda nitolee uhai na Mungu nizikwe chini. Kama kununa nuneni, bado mnashusha mapini. Nipandie kwa juu, mimwiko kurudi chini. Sina ujamaa kama darasa la ngosha, na sitakata tamaa, nitazidi kuwanyoosha. Saluti kwa Paul na Chuda, Buju sigonge machangu, napoteza muda. Sina shobo za kindezi kama H Baba. Ncha haipigwi kwenzi, dunia sio mraba. Kama muda umepita umepita, we kwenda zako. Usifosi tukujue, kacheze na dada zako. Hata ukinichunia kwangu nisaidii, ni bora nikupunguze kwanza, unashusha CV. Saluti zimfikia Korea mpaka na China. Kaza mwanangu, sitishike na majina. Hawana jipya nyimbo zao za kidadadada, wabana pua stori zao za vimadamada. Piga kazi, game halina mwenyewe. Wanaume pisikale watoke hadi wacheze. Yeah, what's up? What's up?
Yeah.
Aha, yeah.
E bwana da. E bwana da. E bwana Roja.
Yeah.
E bwana, amani sana kwako mzee, nimekusikia na nimekuelewa na nina uhakika raia pia watakuwa wameelewa unachokifanya, au sio?
Yep.
Nataka tupige stori mbili tatu za kimuziki ambazo zinakuhusu wewe na mitaa yako, au sio?
Yep.
Mpaka hapo ulipo unahisi kwamba ni sahihi au ni sehemu ambayo ulitaka kuwa?
Endelea, endelea. Nilipo sipo ambapo unahitaji niwepo.
Okay, kwa nini labda?
Kutokana na mfumo, mimi nafikiri mbio hizi ni za vijiti. Unajua hizi mbio za vijiti.
Aha. Yeah,
Kwa hiyo kwamba kila nabii anakuwa na dhama zake.
yeah,
Ya, kwa hiyo kwamba mimi bado sijafa moyo, bado naendelea kupambana, wala simwangalii yule kafanya nini ama huyu kafanya nini, ninachojali mimi kufanya kazi nzuri tu.
yeah. Ah, okay.
Yeah.
Ah, mpaka sasa hivi kuna kazi kadhaa ambazo ushazifanya au ukazirelease au ziko tu ma studio zimetulia, unasubiri time ifike kama unavyosema ndo uziachie?
Mimi na album nzima mzee. Sisi kama crew tupo kama Syllabus Music, mimi na mwanangu mmoja anaitwa Luli ambaye naye anafanya ile R&B, au sio?
Okay. Aha. Okay. Ah.
Yeah, na tuna video kadhaa kadhaa, tushaanza media tour kadhaa kadhaa.
Mm.
Yeah, nafikiri jata bless it.
Ah, okay, kwa hiyo mpaka leo hii tuseme bado kuna movement mnazozifanya za kimuziki na tayari mshaanza kufika kwenye medias na kuwaonyesha raia kwamba mna kitu gani na nini.
Yeah.
Okay, mpaka hapo ulipo ni changamoto gani ambazo umekutana nazo ambazo unahisi labda zinakupunguza spidi kufika au kwenda kwa kasi ambayo unaitaka ili uweze kufika sehemu ambayo unaitaka?
Mimi nafikiri hakuna changamoto ambayo kwa sasa hivi ambayo ninakumbana nayo zaidi ya kuwa na management tu.
Yeah.
Unajua, yani management ndio changamoto kubwa sana kwetu sisi.
Yeah.
Kwa sababu yani haijalishi kwamba kutokuwa na management basi ndio ufanye kazi. Sisi tunafanya kazi ila hazifiki zile, yani kwamba ile time inakuwa inachelewa kuliko ambavyo labda unapokuwa na management kwamba kazi zinakwenda. Kwa sababu hatufanyi zile kazi ambazo kwa ule muda ambao tumewarranti tufanye, tunakuwa unalegalega kidogo, lakini hatufi moyo, tunaendelea kupambana na nobody knows about tomorrow, so ya kesho huwezi kuyajua yatakuwaje, lakini sisi bado tunaendelea kupambana kama hivi ambavyo mpaka wewe umenifikia, ujue ni jinsi gani kwamba umeangalia yani uwezo wangu uko vipi.
Ah. Yeah.
That's why umekuja hapa na kunifuata kufanya interview na mimi.
Aha, nimekuelewa na upo sahihi. Kama hakuna changamoto na una uhakika kwamba unafanya ambacho unataka kukifanya na unawaachia raia kwamba wao wenyewe ndo wataamua kwamba wakupushi vipi au wakusogeze vipi. Na kuhusu swala la management, ya sijajua vizuri kuhusu management ni nini unakitaka hasa kwenye management.
Ni ile support tu kwamba nikimpata mtu ambaye labda anaweza akafikisha muziki wangu sehemu husika ama akanitoa sehemu mbali kidogo,
Eh,
nitashukuru kwa sababu muziki sasa hivi umetawaliwa na hivyo vitu kwamba watu wanaamini, wanakalilishwa kwamba bila management huwezi kufika huko, au sio bwana?
eh, aha.
Ipo hivyo, sisi ndivyo ambavyo tunavyoona mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo nao umeamua kukalili kwamba
Unaona bwana? Watu wanakalili, lakini mimi sijakalili, au sio?
aha, yeah,
Ningepo mimi nakalili mpaka hapa nilipo nisingefika. Kuna mwanangu mmoja alikuwa ananiambiaje kwamba Roja mimi sifanye muziki bila kupata milioni 10.
ah, eh,
Unaona bwana? Huu mwaka wa 8 sasa milioni 10 hajazipata wala nini. Sasa wewe inakuwaje sasa kwa mfano kama wewe umepewa kipaji na Mwenyezi Mungu ukitumie, au sio bwana?
okay,
Alafu nasema bwana mimi sifanye muziki mpaka nipate milioni 10, mpaka leo milioni 10 ya hajazipata, hata zile tano zenyewe hajazipata.
eh.
Kwa hiyo inakuwaje? Alafu age inazidi kwenda brother. Unajua sisi tunakifanya hata management inakufuata wewe wakati imejua kwamba yani imeangalia uwezo wako wewe, umejibusti, au sio bwana?
Ah, okay, kwa hiyo eh, eh, yep.
Ya, umejibusti na wao ndo wanakuja wanaongeza vitu ambavyo ni vya ziada. Tuweze eti ujerekodi hata ngoma moja hapa sasa eti mimi nataka management. Nani yeye anakujua wewe? Jipushi kwanza watu wakuone ndio ujue huyu jamaa kweli yana changamoto gani. Ngoja tumpush. Ipo hivyo brother.
Yeah, okay. Ah, nimekuelewa lakini kama ni hivyo basi uko sahihi, lakini nilikuwa na kwa sababu mwanzoni ulisema kwamba changamoto ni management, ndio maana nikakuuliza swali kama hilo. Lakini kama umetengua kauli kwamba changamoto sio management, ndio maana unapush harakati zako, basi tuko sawa. Na unahisi ni nini kifanyike au ni jambo gani na nani alifanye ili watu waweze kusapoti vipaji au watu wenye uwezo ambao wako mtaani lakini hawajapata chances?
Mimi nafikiri ni nyinyi tu ndo watu ambao ni wa ziada ambao ni wakusupport hizi hiyo. Nyinyi ndo watu wa umuhimu sana kwa sababu wewe mpaka wewe umeniona mimi, sawa bwana, ni jinsi gani umenikubali na mimi nimekukubali, kwa sababu unakuja unafanya interview na mimi, au sio bwana?
Eh, eh, ndio.
Kwa hiyo nyinyi ndo watu wa media ambao ndio wa kusupport hizi kazi. Unajua eh?
Ah, okay.
Yeah, yani unajua kwamba media zipo za aina nyingi.
Ndio.
Sawa bwana.
Aha.
Hata sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna platform nyingi ambazo zipo sasa hivi, au sio, zina support muziki tofauti na zamani, kwa kuna ma platform tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza hata kama upcoming artist anaweza yeye akapeleka muziki wake kule na akafanya vizuri na akauza huko, au sio bwana, na akapata kipato chake kikaa vizuri, tuendesha ndo maisha yake, kwa sababu sasa hivi hakuna shows, labda usema kama usema labda nategemea show labda itokee, hapo show zenyewe zinakuwa ya mwaka hadi mwaka, unajua bwana.
Eh, eh. Yep. Ah.
Kwa sasa hapo wakati wote utaishi vipi kwa mfano? Kwa hizi platform ndo zinatusaidia sisi katika kupush muziki yetu na kupata benefit at least kidogo za kuendesha life yetu. Kwa hivyo, kwa yani watu kama nyinyi watu wa media ni watu ni important sana kwetu sisi.
Au sio? Hakuna shida, mimi nafanya kazi yangu na natimiza wajibu wangu bila kushurutishwa, ili basi kuhakikisha kwamba watu kama nyie wenye uwezo mnasogea na mziki unaweza kuwafanyia jambo baada ya nyinyi kufanya jambo, au sio?
Yeah. Much respect sana.
Okay. Kibongobongo au Kiafrika ni wasanii wangapi wasizidi watatu ambao wamekuinspire au walikuinspire au unawaangalia na wanakuwa wanakufanya uendelee kufanya mziki au kupenda mziki, at least usogee kwenye malengo yako.
Kwa hii generation ya sasa hivi, kwa sababu hii tumeanza wote, hii generation hii ya kati mpaka hii ya sasa hivi, au sio?
Ah, aha,
Mi generation naweza nikasema kwanza, kwa sababu huwezi kuzungumza mziki bila kuwataja ma legend ambao sisi wametuinspire, sisi ndio yani wao ndio wametuinspire sisi mpaka tumeamua kufanya muziki.
yep,
Au sio bwana? Mimi nimekuwa mikononi mwa Terry Fanani, nimekuwa mikononi mwa Mabaga Fresh, nimekuwa mikononi mwa Pingu na Deso, ni washikaji kabisa kitaa, au sio bwana?
aha, Fanani, yeah, yeah,
Ndio washikaji ambao walikuwa wameniinspire kipindi hicho, na till today hata Terry Fanani na ngoma yake remix ya Pigo la Mwaka, kama alivyofanya ile vision ya kwanza, mimi nikaja nikafanya vision ya pili ya Pigo la Mwaka, au sio bwana?
yes, ah, yep, ah, mhm.
Ndio brother ambaye yani kwamba alikuwa ni inspire sana kwangu mimi. Terry Fanani, Mabaga Fresh out sana kwao, Pingu na Deso hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, hakuna shida na kwa sababu wao kama ulivyotaja ni ma legend na mimi nawafahamu na naheshimu sana kazi zao kwa sababu wamechangia kwa kiasi kikubwa kupushi huu muziki mpaka leo hii watu wanakuwa wanaenjoy, wanatengeneza pesa na nini. Amani sana kwao na saluti sana kwao, au sio?
Sawa sawa bro. Moja la moja.
Ah, kabla tujamaliza nitakupa dakika 3 tena za kuweza kutupa mistari mingine ya kutosha na kuendelea kuwaaminisha raia kwamba wewe uko bora au uko vizuri zaidi, au sio?
Fresh fresh.
Lakini kwa haraka haraka, waguse wanao kadhaa ambao wanakusapoti kimtaa katika kile ambacho unakifanya kisanaa zaidi.
Okay. Da, bwana watu wako wengi. Alafu kila mtu kama nikimtaja katika ngoma akasema huyu mbona mimi kaniacha? Unajua wako wengi sana.
Ndio nimekuambia kwa uchache ambao
Yaani kikubwa tu kwamba labda niseme kwamba watu ambao wapo katika industry yangu ambao tupo crew moja, niko mimi, niko Luli M, ambaye mwanangu R&B, au sio bwana?
yep,
Yuko mchezo wangu pia anaitwa H-Store, pia ni mwanangu damu, au sio bwana?
yep,
Ndio watu ambao wakubali na wao pia, yani tuna share each everything. Sema yani wako wengi hao ni wachache, kwa sababu ni hapa naweza nikataja dakika hata mbili.
au sio? Siku nzima ikaisha unataja tu wanao.
Yani wako wengi kinyama.
Basi tusifike huko, au wanatosha, alafu nadhani watawasanua wanetu wengine kwamba da bwana Roja katugusa huko katukumbuka na namna gani. Hii ni Beats Point Africa, bado tupo mitaa ya Mabibo na tupo na Roja MC. Roja MC, chukua zako tatu nyingine uweze kukamilisha hili swala ili tuendelee kuwafikia watu wengine, au sio?
Yeah. One haina ngwaso.
Poa poa, twende kazi.
Yeah. Aha.
Yeah. Aha.
Yeah.
Na kushukuru Mwenyezi kwa kuniweka salama, na bila kuwasahau wazazi, baba na mama. Muumba mbingu na vitu vilivyo ndani, umenifanya ning'ae, niyasahau ya zamani. Kila ninachofanya nafanya kwa ajili yako, wengine wanakukana, umesahau maandiko yako. Wewe ndo ngazi yangu, wewe ndo baba yangu, bila wewe hakuna maisha yangu. Na pia wasamehe wale wote waliokuasi, washushie baraka fuasi wa Ibilisi. Hawajui watendalo, hawajui wasemalo. Kila siku wanakutoa kasoro, hawataki kujiuliza maji yametoka wapi na huu ulimwengu mwanzo ulikuwa wapi, wavivu wa kufikiri washafika tamati. Najua siku ya mwisho watapiga magoti. Mwenyezi nibariki, bariki na taifa langu, wape kauli thabiti, warehemu wazazi wangu. Kazi yako na mimi haina makosa, leo umenipa riziki, mwingine kule kakosa. Au chagui, unaamini wote ni sawa, mpaka viongozi wa dini siku hizi wanajigawa, hawana hofu, makatili kama tagawa, wanatenda maovu duniani, hakuna usawa. Huyu anajiita Mungu, yule anajiita nabii, wanafukizwa nyungu pole, watamwona Masihi. Haki mbinguni, duniani udhurumati, na baki na machungu na kwako pa kuishtaki. Ewe Mola, najua tunakuuzi, yapasa kujua binadamu tuna makuzi, bila wewe hakuna ulimwengu huu. Nasema I'm sorry, silete tena makuu. What's up? Yeah.
Here we go, here we go. Keep it, keep it, keep it.
Yeah. Aha. Ah, yeah.
Twende verse ya mwisho, twende verse ya mwisho afu tumalize.
Yeah. Yeah.
Aha. Ah, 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 ah.
1 2 1 2 1 2. Yeah. Ah.
Ngotosha mwanangu. E bwana, hii ni Beats Point Africa, kona ya mtaa, tuko Mabibo au Mabaibo, na namaliza na mwanangu Rogers. Subscribe YouTube channel yetu Come TV Africa ili twende sawa. Tu follow Instagram na Facebook at Beats Point Africa. Acha komenti yako kama unatujali, tushauri kitu ambacho kitatujenga au kutufanya tuwe bora na imara zaidi. Bado niko mitaa Mabibo, namsogeza mwanangu mwingine ambaye ni mwanaye na Roja pia, nafanya naye jambo, alafu tutaona kama kutakuwa na mwingine pia. Ndo kazi yangu. E bwana, usitoke. Mi naitwa Pinno, bado niko Mabibo pamoja.